Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi nakuomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono kwa kulia chini ya hii video yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa kila siku. Lakini pia usiache kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini utaweza kupata nafasi ya kuweza kujua mishono hii kwa undani zaidi, material yake na aina mbalimbali za mishono kwa majina yake. Hivyo napenda kuwakaribisha tuangalie video hii ya mishono mizuri ya kitenge ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, lakini tutapata pia nafasi ya kuweza kutoa maoni na ushauri. Unataka kitu gani TZ Fashion wakuwekee, au unataka mishono ya aina gani, basi unaweza ka comment hapo chini kusema aina gani za mishono ambazo utakazokuwa unazitaka, na sisi moja kwa moja tutakuwekea mishono hiyo. Lakini pia kama video hii umeipenda, unaweza kuweka comment hapo chini yenye vikopakopa vingi, yenye vimotomoto, au unaweza kuweka 100% kumaanisha kwamba video ambayo nimekuwekea hapa umeweza kuifurahia katika video hii. Basi nataka tujifunze jambo moja sana, maana TZ Fashion kwa faida, naomba nirudi nyuma kidogo kwa faida ya wageni ambao ni mara yao ya kwanza. TZ Fashion tuna program ya kufundisha watu namna ya kuweza kudesign mishono hii kwa pamoja. Namaanisha program ya kufundisha watu namna ya kuvaa mishono bomba, mishono ya kisasa, na jinsi ya kuweza kuidesign na kujua material yake na kujua namna gani ya kuweza kuboresha muonekano wa dress au nguo yoyote ambayo unataka kuivaa. Lakini pia tunafundisha mishono ya ofisini, mishono ya kuvalia kwenye wedding. Umepata mwaliko, basi hapa ndo mahali pake utaweza kujifundisha namna hiyo. Kwa hiyo nataka twende tukaanze kujifundisha namna gani ya kuweza kukata kiungo cha katikati, namaanisha kipande cha juu na cha chini, jinsi ya kuweza kuvikata vipande hivyo na vinavyokaa. Siku hizi mambo yamebadilika, mambo yanaenda na kubadilika vipenzi vyangu. Tumezoea kipande cha juu na cha chini kinakatwa kimoja, lakini sasa hivi mambo yamebadilika sana. Unakuta kuna styling mbalimbali. Styling ya kwanza unaona kuna round. Mimi hiyo round napenda kuitumia kama mwezi, maana ukiangalia ule mwezi ukiugeuza juu chini unakuta kama mfano wa mwezi. Lakini pia kuna aina nyingine ya kukata kipande cha juu na cha chini inakuwa kama mfano wa V. Ama unaweza ukakata mfano kama wa kisu. Unaona hapo juu ni pakubwa, alafu inaenda kama mfano wa kisu fulani hivi. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya sasa hivi mambo yanaenda kwa kubadilika. Sasa hivi watu wanakataga vipande vya juu na vya chini vikiwa vina muonekano tofauti. Either unaweza kukata V, either unaweza kukata round. Kama hiyo imekatwa round ya mwezi, mwezi ukiwa vile ambavyo ulivyo. Kwa hiyo unakuta umekata round ya mwezi, au unaweza kukata round ya mwezi wa kuweka kwa juu, au unakuta nyingine imekaa zigzaga kama ulishawahi kuona. Then katika ile zigzaga ambayo umeikata unakuta kunaekewa nakshi nakshi. Kama hiyo unaona hapo, unapata idea fulani. Hapo imekatwa mfano wa mwezi, lakini V iliyotanuka kidogo kama U, tunaiita U. Kama U, umepata concept fulani hivi. Then ukishakata unakuta unaweka stone stone, yani maua, unaweza kuweka rose au unaweza ukaweka urembo hivi fulani, ili tu kuleta mvuto wa ile nguo ambayo utakayokuwa umeidesign. Sasa hivi mambo yanabadilika sana vipenzi vyangu. Kwa hiyo styling za kukata vipande vya juu na vya chini siku hizi vinatofautiana sana. Unaweza kukuta V, unaweza ukakuta mstatili. Mstatili sasa hivi siku hizi watu hawatumii sana, lakini wanatumia V, wanatumia mwezi, wanatumia aina mbalimbali za jinsi ya kukata ili tu kuleta mvuto Wa mshono ambao utakao kuwa unauweka hapa. Tayari nadhani hapo umeshapata idea fulani hivi katika kukata kipande cha juu na cha chini. Sasa hivi sasa nataka tuongee jinsi ya kuweka mikanda. Yaani leo tunaongea kuonekana muonekano kipande cha juu na cha chini. Kwa hiyo tutaweza kuongelea jinsi ya kufunga mkanda. Unakuta kuna magauni mengine yaweza kufunga mkanda au kuna magauni mengine kama hayo ambayo tunaona hapo. Huo mkanda wake, umeona mkanda wake ni mkubwa, hiyo mikanda ni miwili vipenzi vyangu. Katikati hapo unakuta kuna kipande kimekuja kwa ndani ambacho kimepitishwa, ndipo nguo inakuwa inasimama kuonekana ina muonekano mzuri. Kwa hiyo styling sasa hivi zipo nyingi sana. Kuna styling nyingine kama hiyo ambayo tunaiona ipo V, lakini juu unakuta pamewekewa elastic hapo ili kuweza kuvuta hiyo sehemu ya kifua, round ya kifua kupata, unaweka elastic kwa ndani au unaweza kuweka kamba ukaweka na ribbon ikaonekana vizuri kuwa na muonekano mzuri. Lakini nadhani hapo utakuwa tayari umeshapata idea ya kitu ambacho ninakizungumza hapa. Tukienda katika mishono mingine ya wedding, kuna aina hiyo ya mishono ambayo nyuma kunakuwa kuna zigzaga. Zigzaga ni nzuri sana na ina muonekano. Angalia hiyo nguo nilichokizungumza unakifahamu. Ukiangalia hiyo nguo hapo unaona kabisa kuna mzunguko wa shanga ambayo imezunguka kwa nyuma. Tayari umepata idea fulani. Hapo tunazungumza V. Leo angalia sana katika kiungo cha juu na cha chini, hapo tunazungumza V iliyoweza kukaa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, utakuwa unajifundisha mambo mengi sana kuhusiana na fashion, kuhusiana na jinsi ya kuweza kudesign. Kwa hiyo hata kama wewe sio designer, wewe sio mtu ambaye ni ufundi, lakini tayari unapata idea fulani. Hata ukienda kwa fundi kumpelekea fundi nguo yako akutengenezee, let's say kitambaa au kitenge, tayari unakuwa una idea fulani hivi ya kuweza kumwambia fundi, nataka mshono wangu uwe namna hii, nataka mshono wangu kiungo cha katikati kiwe V, hiyo ndo muonekano. Then mwambie kama anaweka V, kitambaa cha chini kiwe kidogo ni kikubwa, ili kitune kionyeshe ile V inakaa vizuri sana, kwa sababu isipokuwa kitambaa cha chini kisipotuna inamaanisha kwamba haitaonekana vizuri ile V. Hata kama ni kitambaa ni kimoja, lakini ile V kitambaa cha chini kikiwa kina muonekano mzuri, unapata idea fulani hivi ya kuwa na muonekano mzuri zaidi. Tayari umepata idea fulani, ehe. Lakini hata round, ile round ya juu inamaanisha ule mwezi, unaweza ukamwambia kwamba unaweka mwezi lakini kitambaa cha chini kinakuwa kinavimba, kinajaa, unaweza akakivutia marinda au anaweza akakiwekea wavu au lining kwa ndani ili kivimbe sehemu ile pale kiwe na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Nadhani hapo tayari umeshapata idea. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye bye.